Wewe kila unachofanya haufanikiwi, iwe ni kwenye biashara zako, ni kwenye ndoa, katika kila ambacho nakigusa, basi lazima kiharibike, basi somo hili linakuhusu. Wewe ambaye unafanya biashara lakini lazima ukianzisha biashara itakufa. Wewe ambaye chochote utakachokigusa kwa mikono yako lazima kipotee au kiharibike, basi pia somo hili linakuhusu. Somo hili linahusu watu wote ambao mambo yao hayaendi. Pesa ukishika huoni zinapoelekea. Yaani tunamaanisha kwamba kwa wewe ambaye una kifungo cha kitu chochote kile, ni kwenye ndoa, ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, mambo yako yote hayaendi, basi leo nakufundisha somo hili rahisi la kuondoa vifungo kwenye mwili wako kwa kutumia vitu hivi virahisi tu kama unavyoviona hapa mbele yangu. Hello, habari, karibuni tena katika channel hii. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambapo nimesema nakwenda kuelekeza namna gani ya kuondoa vifungo kwenye mwili. Na hivi ndivyo vifaa au mahitaji maalum utakayotakiwa kwenda kuwa nayo kwenye kufanya zoezi hili. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na nazi moja. Moja tu. Pia utahitajika kuwa na mchanga kama unavyoona huwa kwangu hapa. Ila sasa masharti ya mchanga wenyewe ni kama yafuatavyo. Na huu ndio mchanga unaotakiwa kwenda kutumia kwenye kufanya zoezi hili. Unahitajika mchanga ambao unaona kivuli chako. Kama unaona pale ninavyotembea mimi pale, unaona kile kivuli changu pale. Ule ndio mchanga ambao unatakiwa uchote kwenda kutumia kwenye hili zoezi. Hakikisha inakuwa ni kuna jua limeanza kutoka kama vile ambavyo utaona kivuli chako. Basi ndio utauchota ule mchanga kidogo, ndio utakao kwenda kutumia kwenye zoezi lako la kufungua mwili wako. Kwa hiyo sio unatumia mchanga wote tu, hakikisha unatumia mchanga ambao umeona kivuli chako kama vile ndio unauchota. Unachota mchanga wa kivuli chako. Ndio nimesema nitaelezea vizuri zaidi. Kwa hiyo unaona pale mimi ninapotembea, utachota mchanga wa kile kivuli chako, ndio mchanga tunaotumia kwenye zoezi hili la kufungua vifungo kwenye mwili wako. Kwa hiyo baada ya kuchota mchanga wako, mazoezi mengine yataendelea. Utarudi utahifadhi mchanga wako vizuri kwa ajili ya kuendelea na zoezi letu. Pia unahitajika kuwa na karatasi, ambayo karatasi hii ndogo sana unatakiwa uwe umeandika jina lako. Jina lako wewe mlengwa ambaye unafanya hichi kitu. Utahitajika kuwa na karatasi ndogo ambayo umeandika jina lako. Na pia utahitajika kuwa na kifaa ambacho utatumia kutobolea hii nazi, kwa sababu hii nazi hautaipasua bali unahitajika uitoboe kwenye hili. Unaona macho nazi huwa ina macho matatu. Basi kwenye haya macho matatu utahitajika utoboe jicho moja mpaka uingie ndani kabisa ukute yale maji ya nazi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na kifaa chochote, kama ukitaweza kutumia kisu, ila mimi na hiki hapa ambacho nitatumia kutoboa hii nazi hapa mpaka nitakapofika ndani kabisa ya hii nazi. Na haya ndio mahitaji yako muhimu utakayotakiwa kuwa nayo leo kwenye kwenda kufanya zoezi hili la kufungua mwili wako kwenye vifungo vyote ambavyo viko kwenye maisha yako vinavyokufanya wewe usiendelee, ubaki kuwa hapo hapo ulipo. Baada ya hapo utachukua karatasi na utakikunja kiwe chembamba sana. Na kisha unaikunja hii karatasi inakuwa ndogo kabisa ambayo itaweza kupita kwenye hicho kitundu ambacho utakitoboa hapa kwenye hii nazi. Kama unavyoona mimi hapa nimeshatoboa nazi yangu, nimeshafika mpaka ndani kabisa ya nazi. Nimetoboa hapa. Unaona hapa nimepatoboa hapa, shimo hili hapa. Ile shimo limefika hadi ndani kabisa ya nazi. Kwa hiyo na utahitajika kutoboa, utajua utatoboa na kitu gani, ila tunachohitaji ni shimo kama hili hapa kwenye nazi. Kisha baada ya hapo utatakiwa uhakikishe huu mchanga wako ambao umeutoa barabarani kwenye kivuli chako unauingiza kwenye hili shimo hapa. Ingiza tu taratibu kidogo kidogo mpaka uhakikishe huo mchanga umeingia hapa. Sio lazima uingize wote, hata kama ni kidogo tu. Kisha baada ya hapo utahitajika kuchukua na hiki karatasi nilichokuambia, hakikisha umekikunja kimekuwa chembamba, kisha nacho tutakiwa udumbukize humu. Karatasi ambalo lina jina lako wewe mlengwa ambaye unataka kujifungua vifungo kwenye mwili. Hakikisha unaingiza lile karatasi humu ndani ya hii nazi. Yaani ile karatasi hakikisha unalipitisha hapa kwenye hili shimo pamoja na huo mchanga. Na utakapokuwa umeshaingiza hivyo vitu vyote humu ndani ya hii nazi, kinachofuata ni kunuia. Na manuizi yako, anza kwa kutaja jina lako.
Kwamba kwa kutumia hii nazi ninakwenda kufungua vifungo vilivyoko kwenye mwili wangu. Vifungo vinavyosababisha mimi nisiendelee, mimi nisifanikiwe kwenye haya maisha, mimi nisidumu kwenye ndoa, mimi nisipate ndoa, mimi nisipate kazi. Yaani unaongea mashida zako zote ambazo unahisi una vifungo vilivyokufunga wewe usiendelee mbele. Basi unanuia ukiwa tayari jina lako umeshaliingiza humo ndani ya hii nazi, pamoja na ule mchanga wako wa kivuli chako pia umeuingiza ndani ya hii nazi wakati unaendelea na manuizi yako. Na utakapokuwa umemaliza manuizi yako yote, umeshanuia vya kutosha, umeshamaliza manuizi yako, basi utatakiwa kuchukua hii nazi na uhifadhi sehemu. Hakikisha haya maji humu ndani yasimwagike. Kama mimi nimeamua nitaisimamisha nazi yangu kwenye kikombe kama hivi, unaiona? Yaani hii nazi haitakiwi haya maji humu ndani yamwagike, ambayo kuna ndio umeweka ule mchanga wako pamoja na jina lako. Hakikisha unahifadhi sehemu ambapo itatulia, na hakikisha unaiacha usiku mzima. Yaani kama umeweka leo, hakikisha inalala usiku mzima, kesho ndio utakapoendelea na zoezi nitakalokuambia. Lakini hakikisha hii nazi na jina lako mule ndani na ule mchanga vimekaa usiku mzima. Wewe mwenyewe utaamua kama utaamua kufanya mchana, kama utaamua kufanya asubuhi, ila hakikisha lazima hivi vitu vilale usiku mzima vikiwa kwenye hii nazi yako. Na baada ya hapo ukiona sasa umeshalaza usiku mzima, ile asubuhi yake inatakiwa asubuhi mapema sana, kabla yani watu hawajajaa barabarani, kwa sababu hii nazi hiyo unayoiona unatakiwa ukaipasue kwenye barabara. Sio lazima njia panda, ila hakikisha utakapopasua hii nazi iwe ni barabarani. Yaani usije ukaipasua sehemu ambako ni ndani, hapana. Hakikisha umepasua sehemu kwenye barabara ambako watu wanapita. Na wakati unaipasua pia lazima manuizi, kwa sababu hii nazi ndio itaashiria kwenda kujifungua. Inapopasuka pale ndipo inaashiria wewe kufungua mwili wako. Mwili wako utafunguka na mambo yako yaanze kwenda vizuri. Kwa hakikisha wakati unapasua hii nazi, manuizi ni kitu cha msingi sana. Na zoezi hili unaweza kulifanya siku yoyote, ili mradi isiwe siku ya Jumanne. Kwa hiyo siku yoyote unaweza kulifanya hili zoezi la kufungua mwili wako kutoka kwenye vifungo vya kichawi na usababisha usiendelee mambo yako yawe pale pale kila siku. Basi utatumia nazi hii kuweza kujifungua mwili wako, kuondoa vifungo kwenye mwili wako na kuvuta vitu vizuri kwenye maisha yako. Hakika kufanya zoezi hili basi mambo yako yatakuwa vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tunapotoa somo jipya.